Familia ya Meshack Yebei aliyeuawa katika kaunti ya Uasin Gishu na kudaiwa kuwa shahidi wa ICC imekosoa vikali kauli kwamba mtu huyo alikuwa shahidi kwenye kesi inayomkabili Naibu Rais William Ruto. Wakati huo huo, wasiwasi umeendelea kuzingira familia hiyo hasa kutokana na mazingira ya kifo chake. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohammed anatupa taswira kamili kufuatia hisia tofauti zinazotolewa kuhusu kifo cha Yebei.
Wingu la wasiwasi limetanda na kutamalaki katika boma hili la Meshack Yebei. Upweke na huzuni umempokonya mjane huyu furaha na kumvisha madhila yasiyoelezeka. Mara ya mwisho kumwona mpendwa wao Meshack Yebei ilikuwa tarehe 28 mwezi Disemba alipompeleka mwanawe hospitalini kule Turbo.
Wife answered and said that Meshack left at about 12 to go and buy water for the kid that never came back. And as at that time, which was about 3 o'clock, there was no report as to where Meshack was.
Sasa akatoka akafunga gari na akatoka akaenda kununua maji, na tangu siku hiyo hajairudi.
Familia hii bado inasisitiza kuwa Meshack hakuwa shahidi wa ICC. Hii ni licha ya naibu rais William Ruto kupitia wakili wake Karim Khan kukiri kuwa alikuwa shahidi katika kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC.
But what I know is the deputy president was the party leader for URP, whereas Meshack stood independent or away from that. And as you know, the deputy president was the KANU appointment in 2002, while Meshack was in NAK. So, of course, those were two main opposing sides. And then when it came to 2007, when the deputy president was in ODM, Meshack was in PNU, which was also a direct contrast.
Kwa ufupi, maisha yake ilikuwa maisha mzuri sana. Alikuwa mtu mwenye furaha. Tuliishi naye kama bwana na alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Hii ndiye alikuwa anani encourage wakati niko discouraged. Nilikuwa napenda watoto wake sana.
Mwezi wa Septemba kulikuwa na madai kuwa maisha yake yamo hatarini, lakini siku moja tu baada ya kupotea kwake walipata arafa iliyodokeza kwa lugha ya Kalenjin kuwa wapo nchini Uganda na kwamba wako salama kwenye kikao na maafisa wa ICC. Siku mbili baadaye mwili wake ukapatikana.
I personally identified him by the looks, first of all of his face, because the facial structure, though significantly affected or destroyed, we could still find the figure. Two, the lower teeth structure looked like that of himself. We also looked at the toes and the hands.
My husband hakuwahi mention na sikuwahi sikia kwamba akisema yeye ni witness wa ICC. Nilikuwa tu nasikia allegations ya watu kwamba ati yeye ni ICC witness, lakini hakuwahi niambia.
Mapema hii leo muungano wa Jubilee umetoa taarifa rasmi kuhusu swala nzima.
If Meshack Yebei was a witness of the defense, how come the prosecution through Ken Wafula got access in its dealings to a defense witness, one Meshack Yebei? On what grounds are they collaborating with the defense witness? To what extent has the OTP interfered with the defense in this manner? Are there filings or official documents to establish the prosecution bona fide?
Familia hii inapania kumzika mpendwa wao siku ya Jumamosi, lakini sintofahamu inaendelea kuwabana na kuwakabili kuhusu kifo chake. Hussein Mohammed, KTN Leo.